الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه غر الميامين. فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلال، وكل ضلالة في النار. اللهم سلمنا ونجنا من النار يا رب العالمين. فقد قال الله تعالى في محكم تنزيله بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وقال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. أولا أوصيكم وأوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، إن للمتقين مفازا. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani zimfikie nabii wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, khair khalqillah, tuna furaha tena kukutana Ijumaa nyingine kwa ajili ya kukumbushana maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na maneno ya Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu Islam, kuwa na neema ya afya ni neema tunadhimu ambayo kila mmoja wetu anafaa shukuru, kwa sababu wenzetu kule nyumbani na hospitalini na katika sehemu mbalimbali waumwa, wengine hawana amani, wengine wapo katika hali tofauti. Kwa hivyo tushukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala, wachache ambao kwamba Allah Subhanahu wa Ta'ala ametujalia neema hii kubwa ya afya. Swala na salamu zimwendee khair khalqillah, mbora wa viumbe Nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ambaye alituonyesha kila ambalo kwamba linatufaa katika maisha yetu, ila alitujulisha yale ambayo kwamba yanatudhuru kama maisha yetu. Rasulu sallallahu alaihi wasallam alitujulisha ummati wake. Ndugu Islam, leo maudhui yetu ya hotuba leo tutazungumzia mada muhimu sana ambayo ni mada ya ikhlas. Ikhlas maana yake utakasifu wa nia katika jambo. Ikhlas maana yake ni Muislamu kufanya amali yoyote kwa ajili ya Allah, kwa kutaka radhi Allah, kwa kutaka Allah Subhanahu wa Ta'ala amridhie na amlipe, na kinyume chake ni kufanya ibada kwa ajili unataka mwanadamu akulipe ama kuona ama kusifu. Kwa hivyo ndugu Islam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu din hunafaa wa yuqimu salata wa yu'tu zaka wa dhalika dinul qayyima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia hatukuamrisha sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam ile tumeamrisha kwa ajili ya kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala bila kumshirikisha. Hiyo ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, wama umiru illa liya'budu Allah. Sisi ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam hatukuamrishi isipokuwa kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, mukhlisina lahu din, kumtakasie dini, yani kufanya ibada hii kwa ajili ya ikhlasi lillah Subhanahu wa Ta'ala. Kufanya ibada ama ibada ni jambo la kwamba amali ambayo kwamba unaifanya kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Jambo lolote ambalo Allah Subhanahu wa Ta'ala analipenda na kuridhia inaitwa ibada. Kwa hivyo amali yoyote utakayofanya nitakayofanya mie, basi nifanye kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa liyabudu Allah mukhlisina lahu din hunafa wa yuqimu salata wa yutu zaka, ili utoe zaka na kuswali. Dhalika dinul qayyima, hiyo ndio dini iliyosimama. Ndugu Islam, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa faman kanat hijratuhu ila Allah wa rasuli fahijratuhu ila Allah wa rasuli wa man kana hijratuhu lidunya yusibuha au imrati yankihuha fahijratuhu ila ma hajara ilayhi, muttafaqun alayhi. Anatuambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa hadithi ya Ibn Umar, hadithi ambayo tuko naye, na Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kwamba innamal a'malu binniyat, hakika amali yoyote ya Muislamu inategemea nia ya mtu. Nia ndiyo sehemu ambayo kwamba turning point ya amali, ya matendo yote yote ambayo kwa tunayafanya, ibada zote ambazo kwamba tuzifanyazo, ile sehemu ambayo kwamba iko sensitive ni pale katika nia ya mtu. Innamal a'malu binniyat wa innama likulli mri'in ma nawa, na kila mtu atalipwa kutegemea na nia yake. Kila mtu atalipwa amali yake kutegemea nia yake ni nini, intention yake ya kufanya amali hii ni nini, sababu yangu na wewe kuja msikitini nini, sababu yako kufunga ni kwa ajili ya nani. Amali yoyote ambayo kwamba unaifanya ambayo tunataka radhi Allah Subhanahu wa Ta'ala, tuelewe kwamba sehemu ya mzunguko ambayo inaangaliwa mno ni sehemu ya nia. Nia yako ni nini? Nia yako iko kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala au nia yako iko kwa ajili ya sum'a na ria, kwa ajili ya kusikizwa na kusifiwa na kujionyesha? La, hiyo yote lazima ikuje katika ibtiaa marudhati Allah Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kutaka radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema kul i'budu Allah mukhlishan lahu din. Anaambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, waambie waniabudu mimi kwa kunitakasia dini. Yaani tuabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ajili ya kumtakasia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nia yetu hiyo ni kwa ajili ya kutaka radhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nia yetu sisi tunataka tu mambo yetu yanyooke katika duniani na nyooke mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sisi hatuna haja na mwanadamu atuone, kwani huyu mwanadamu huyu atakaponisifu au atakaponidhalilisha, atakapofanya lolote, je, hana jana ambayo kwamba atanitia wala hana moto ambao kwamba atanitia. Aliyemiliki vyote viwili ni nani? Ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo lolote tulifanyalo lazima turudi katika track ya nia. Ni jambo la muhimu sana sisi ummatu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu anasema qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaambia Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, qul inna, waambie, qul inna salati, waambie hakika swala zangu, wa nusuki, na ibada ya haji na ibada ya kuchinja, yote na uhai wangu na maisha yangu, vyote ni kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo ibada hizi zote ambao kwamba ni uhai na kifo, vyote tunarudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tunataka radhi za Mwenyezi Mungu Jalla fi ula. Wa qawluhu ta'ala inna anzalna ilayka alkitaba alhaq fa'budillaha mukhlishan lahu din. Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia, anaambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba inna anzalna ilayka alkitaba, hakika ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumekuteremsha hii Qur'an. Ewe Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam tumekuteremsha hii Qur'ani bil haqi, kwa ukweli. Qur'ani haina porojo, Qur'ani haina shaka yote. Dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin, hiki ni kitabu kwamba hakina shaka, hakina doubt ndani yake, ni mwongozo kwa wale ambao kwamba mcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Mwenyezi Mungu akamwambia fa'budillah, muabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala mukhlisan, Kwa ajili ya kutaka radhi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu Waislamu, tunafanya ibada nyingi. Watu wahuja akafanya ibada kubwa kubwa, lakini kwa ajili ya nuksani, uchache wa ikhlasi lillah, ikawa mja huyo hakupata lolote isipokuwa amepata madhambi. Badala ya kuandikiwa thawabu kwa kutaka amali hiyo, matendo hiyo kwa ajili ya takarabu ila Allah, kwa kujikurubisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, tadhullul ila Allah, kujidhalilisha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mtu anafanya amali hiyo kwa ajili ya sum'a na ria, ambayo ni ugonjwa mkubwa, na ndiyo sehemu ambayo kwamba sheitani rajim anaichezea. Sheitani fursa ambayo kwamba anayo, ambayo anaichezea sana kwa sisi ibada zetu, ni kutuingiza ndani ya ria. Illa ibadaka almukhlisin, isipokuwa waja wako ambao kwamba wanafanya ikhlas, wanafanya ibada kwa ajili yako, hao ndio watanishinda kuchallenge. Lakini wale ambao kwamba wanaofanya ibada zao, wanaoswali, wanaotoa sadaka, wanafanya kila amali swaliha kwa ajili ya ria wa sum'a, Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye hakubali. Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia, faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal 'amalan salihan wala yushrik bi'ibadati rabbih ahada. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba faman kana yarju liqa'a rabbi, yule ambao kwamba anayetarajia kwenda kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala, si mwingine mimi na wewe, wala ambao kwamba tunatarajia kwamba tuna siku ya kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ametuamrisha ibada mbalimbali tuyafanye. Allah anatuambia faman kana yarju liqa'a rabbi falyamal amalan salihan, yule ambao kwamba anaitarajia kukutana na Allah Subhanahu wa Ta'ala ni basi afanye amali nzuri. Wala yushriku biibadati rabbih ahada, wala asimshirikishe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na ibada yake. Yani bimaana asifanye ibada yake hiyo kwa ajili ya mtu mwingine, asifanye ibada hiyo kwa ajili ya kujionyesha, afanye ibada hiyo kwa ajili ya kutaka radhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndivyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bana anatueleza wa kaulu ta'ala, waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia waqadimna ila ma amilu, siku ya kiyama waje watakapokutana Allah Subhanahu wa Ta'ala, na kila mtu anakutana na amali zake. Mimi nakutana na zangu, wewe utakutana zako siku ya kiyama. Allah anatuambia wakadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Allah Subhanahu wa Ta'ala, zile amali ambazo kwamba ulizozifanya, ambazo ulizozifanya si kwa ajili ya lillah, ulifanya kwa ajili ya riya, ulifanya kwa kutaka fulani au nini, mambo fulani kwamba ulikuwa nia yako, haba'an manthura. Allah Subhanahu wa Ta'ala ataijalia ni kama mavumbi yatapeperuka. Kile utakapokuwa unaendea utaambia kwamba amali zako ndio zile unaziona ni kama mlima, kile ukiziendea uzifikii. Hija yako ndio hiyo, swala zako ndio hizo, lakini zote uko unafanya kwa ajili ya lillah, habaan manthura, itakuwa ni mapepe ambao kwamba yatapeperusha wala utaziona. Yani itakuwa mfano, amali zako zitakuwa mfano kama labda unatembea wakati wa jua kama hivi, kile ukiona mbele unaona kama mvua, yani unaona kama kitu fulani kiko mbele, lakini kile ukisonga huoni. Amali ya mtu ambaye kwamba alikuwa anafanya ibada yake sio kwa ajili ya lillah mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atapata hasara aina hiyo. Kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala Rasulu sallallahu alaihi wasallam, yu'ta yawm alqiyamah biunasin lahum a'mal kaljibal tuhama. Siku ya kiyama watu watakuja, watakuwa na amali, watakuwa na matendo mengi mfano wa mlima, watakuwa na mfano wa mlima amali.
Mtu alifanya amali nyingi wallahi alazim, lakini siku ya kiyama tusikie Mtume anasema kwamba, anasema nini? Yaj'alu Allah haba'an manthura, Allah subhanahu wa ta'ala atajalia amali zake hizo zitakuwa kama mavumbi yenye kupeperuka. Ndugu Muislamu, hasara iliyoje! Bidii uliyoifanya, muhango uliojitoa, Ramadhani uliyofunga, zaka uliotoa, hija ulienda, amali ulifanya, ulijenga msikiti, ulifanya nini? Lakini amali hiyo haikuwa kwa ajili marudhati Allah subhanahu wa ta'ala jalla fi ula. Allah subhanahu wa ta'ala fajalnahu haba'an manthura, Allah subhanahu wa ta'ala ataijalia kwa kama mavumbi yenye kupeperuka. Qila ya Rasulullah, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akaulizwa, jilluhum lana ya Rasulullah, tusifie ni wakina nani hao ambao watakuwa na amali nyingi, watakuwa wamefanya amali nyingi, matendo mazuri mengi, lakini siku ya kiyama hawapati kulipwa. Tuambie ni siku wakina nani hao ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema innahum yusalluna kama tusallun, hawa watu walikuwa wanaswali kama mnavyoswali, walikuwa wanaswali kama tunavyoswali, wayasumun kama tasumun, wanafunga tulivyokuwa tunafunga. Si watu wabaya. Swala msikitini wamejaa, Ramadhani wanafunga wote, zaka zao wanatoa, haji wanakuwa wengi, kila amali wanabishana katika amali nzuri, lakini kizungumkuti ni nini? Wayakhudhuna min al-layl kama ta'khudhun, hata swala za usiku wanasimama. Walakinahum ghairu mukhlisin, lakini amali yao haina ikhlas, amali yao haina ikhlas, hawafanyi kwa ajili ya lillah, hawafanyi kwa ajili ya kumridhisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na amali zao nyingi. Kwa hivyo vile vile pia anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Saad, innaka lam ta'mal amalan tabtaghi bi wajhu Allah ta'ala illa zidta bi khaira wa daraja wa rif'atan. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Saad kwamba wakati ambapo utakapofanya amali yoyote katika amali ya dini ambao matarajio yetu ni thawabu, kwa hivyo utakapofanya amali yoyote nzuri kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa kutakaraza Allah subhanahu wa ta'ala, illa zidta bihi khaira, isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala anakuongeza khairi, wa darajatan wa rif'a, Allah subhanahu wa ta'ala anakunyanyua cheo chako mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala. Ndugu Islam, turekebishe nia zetu. Kila mtu, kila Muislamu, mie naongea na nyie vile vile pia tubadilishe nia, ni muhimu sana. Kama nia ni jambo lingine mbali, basi tuone kwamba hilo litatutia hasara. Ayuha al-ikhwa, ayuha al-ikhwatu al-mu'minun, jaa fil hadith Shufai ibn Jami', imekuja hadithi ambayo ni hadithi ndefu sana, lakini tutaenda na maana yake, ambayo ni hadithi iliyopokelewa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu. Shafi'i radhiyallahu anhu alimwendea Abu Hurairah radhiyallahu anhu, akampata Saidina Abu Hurairah radhiyallahu anhu, watu wamemzunguka wengi sana. Hawakumzunguka kwamba wana mkutano fulani, ila wanataka kuchukua maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambao kwamba aliyopokea Abu Huraira. Wanamzunguka kama tunavyoona waandishi wa habari, wanasiasa wanapokuwa labda wana brief fulani, wanavyowazunguka na mitambo zao. Sasa Shafii anasema kwamba nikafika kwa Abu Huraira nikiwa na swali moja tu la kumuuliza Saidina Abu Huraira radhiyallahu anhu. Baada ile zihamu watu kumuondokea, nikamuuliza swali moja tu ambalo kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Amwambie ile hadithi ambayo kwamba Rasulu sallallahu alaihi wasallam aliwahi kumwambia. Abu Hurairah radhiyallahu anhu akamwambia, nitakupa hadithi moja ambaye ni hadithi inahusiana na ikhlas. Akamwambia kwamba yuta yauma alqiyama, watakuja siku ya kiyama, qari'ul Quran, mja ambao kwamba alikuwa ni msomi wa Quran, yule ambao kwamba alikuwa anasoma Quran tajwidan, kwa kutunga mamuraat al-ahkam tajwid, katika hali nzuri, baada ya kuchunga zile rules za kusoma Quran. Fayuqal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia, e mja wangu, nilikufunza Qur'an ukaijua kuisoma vizuri na ukaifunza, ulifanya nini? Mja atasema, ya Rabb, e Mola wangu, hakika mimi nilisoma Qur'an na ukanifunza na nikafunza na nikahifadhisha, nilifanya kwa ajili yako. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwambia, kadhabta, kadhabta, umesema uongo, kadhabta, umesema uongo. Wakala ni malaika kadhabta, na malaika pia watasema umesema uongo. Atasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamwambia, wewe ulikuwa unasoma Qur'an hata yuqala annaka anta qari, mpaka wewe uitwe kwamba wewe ni msomaji wa Qur'an. Ushaitwa ile nia ambayo kwamba ulikuwa nayo ya kusoma mpaka uitwe kwamba wewe ni mughani wa Qur'an, basi wewe ushaitwa, ushasifiwa, ushahifadhisha. Thumma turihat fi nar, kisha atatupwa ndani ya moto. Mtu wa pili, Abu Huraira radhiallahu anhu anasema kwamba sahibul mal ni mtu ambaye kwamba alikuwa na mali, mali ile alikuwa anaitoa, anajenga msikiti, anafanya khairati, anafanya kila aina, mlango wa khairi haumkosi. Akisikia kuna darul aitam anapita anaweka kitu, akisikia hapo wanahifadhisha Qur'an anaweka kitu, yani kila mahali. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakapomuuliza yaumul qiyama, e mja wangu, nilikupatia mali, nilikuboresha, nikakupa mali, hiyo mali ulifanyia nini? Ataanza kuhesabu, nilifanya kadha wa kadha. Allah Subhanahu wa Ta'ala atamwambia kadhabta, atamwambia wasema uongo. Wakala wayakulu malaika kadhabta, hata malaika pia watasema ulisema uongo. Wewe ulitoa mali hii kwa ajili tusama jawadan, ile uitwe kwamba wewe ulikuwa ni mtu mkarimu na ushaitwa duniani. Ama nenda kwa wale ambao kwamba walikuwa unatoa kwa ajili yao wakulipe. Ndugu Waislamu, hizi ni amali kubwa. Amali ya tatu akamwambia wayutal mujahidu fi sabilillah, atakuja mtu wa tatu, atakuwa ni mtu ambaye kwamba alifanya jihad kwa ajili ya Allah. Atasema ya Rabb, e Mola wangu, kataltu, nilipigana na nikaua nikauawa, ama nikafanya kila aina kwa ajili ya kutetea dini yako, ila kalimatullah, kwa ajili ya kuinua kilima chako, nilipigana mpaka nikafa kwa ajili yako ya Allah. Allah subhanahu wa ta'ala atamwambia kadhabta, wa yaqulu almalaika kadhabta, na hata malaika pia watasema umesema uongo. Ulipigana kwa ajili ili uitwe almujahidu, mpaka uitwe kwamba wewe ni mujahidi, wewe ni shahidi, na ulimwengu alikuita, ushaitwa wewe kwamba wewe ni shahidi, washakulipa ile nia yako ulikuwa unaifanya kwamba wewe ni butuna, ni mtu ambaye kwamba unaweza kupigana. Ulipigana ukasifiwa, ukafa katika njia hiyo, hamna lako huku. Thumma turihat fi nar, kisha watakuja kutupa ndani ya moto wa Jahannam. Kwa ajili ya nini? Hawakuwa wanafanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hizi ni amali tukufu, kusomesha Qur'an, kujenga msikiti, kufanya kupigana jihad, ni amali jalilun inda Allah, ni amali ambayo kwamba ni tukufu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ikhlas, ikhlas, ndugu zangu Waislamu. Siku moja Saidina Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu na mtoto wake anaitwa Abdullah ibn Umar, raa al-hujjaj, walikuwa katika haj, Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, Abdullah ibn Umar akamwambia baba yake Saidina Umar radhiyallahu anhu, akamwambia kwamba kuthra alhujaj, hakika mahujaji ni wengi ya Amir Mu'minin. Umar ibn Khattab akasema kwamba arrukabu kathir, arrukabu kathir walhujaju qalil. Akamwambia mahujaji ni wengi, lakini walio na ikhlas ni wachache. Ndugu Islam, ikhlas ni jambo muhimu ambalo kila Muislamu lazima tutilie jambo hili, turekebishe nia zetu wakati wa ibada zetu, tutoe ile kujiona, ile fahari, kujiona wewe ndio umefika. Wallahi alazim, amali haiangaliwi katika kima kama hicho. Kwa hivyo ndugu Islam, kwa kumaliza hotuba yetu tunamaliza na hadithi moja ya Rasulu sallallahu alaihi wasallam ambayo kwamba ilipokelewa na Abi Huraira, anatuambia inna Allaha la yanzuru ila ajsamikum wala ila suwarikum walakin yanzuru ila qulubikum wa a'malikum. Rawahu Muslim. Anatuambia Sayyidina Abi Huraira radhiyallahu anhu kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatuambia Allah subhanahu wa ta'ala la yanzuru ila ajsamikum, Allah subhanahu wa ta'ala haangalii shape ya mtu, haangalii mwili ya mtu, haangalii rangi, haangalii chochote, haangalii sura. Tuangalie tujue kwamba Allah subhanahu wa ta'ala haangalii mili zetu. We ni mnene, wewe ni aina gani, umekaa vipi, mweusi, una rangi nzuri, amna hilo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hiyo ni fikra zote za kibinadamu. Walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum, lakini Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia nyoyo zetu na amali zetu. Angalia nyoyo zetu kwamba tunafanya ibada kwa ajili ya kumridhisha yeye ama tunafanya kwa ajili ya kuridhisha viumbe. Hilo ndio Allah subhanahu wa ta'ala anaangalia peke yake. Kama musdak aya Mwenyezi Mungu anasema kwamba inna khalaqnakum min dhakar wa untha waja'alnakum shu'uba wa qabaila litaarafu inna akramakum 'inda Allah atqakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia kwamba inna khalaqnakum min dhakar wa untha, hakika tumemuumbeni kutokamana na Adam na Hawa na tukamjalia mataifa mbalimbali ili mpate kujuana. Hakika aliye mtukufu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule ambaye ni mcha Mungu. Rasulu sallallahu alaihi wasallam atuambia kullukum adama wa adam min turab, nyinyi nyote ni wanadamu na nyote mwatokamana na Adam. La fadla arabi ala alajami illa bittaqwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba hakuna cha mweupe au cha kwa rangi isipokuwa yule ambaye kwamba anamcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na uchaji Mungu ni ile ikhlas ya mtu, ndio mtu hupima kwa ikhlasi yake. Hadithi ya Mahmud bin Lubaid anatuambia radhiyallahu anhu marfu'an, akhwaf ma akhafu alaykum shirku al-asghar fasuila an faqal ar-riya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia hakika hofu alionayo juu ya umma wetu, threat ambayo kwamba alionayo Rasulu sallallahu alaihi wasallam kwa umma wake ni shirki ndogo. Akauliza, ya Rasulullah, shirki ndogo ni nini? Akasema arriya, kule kujiona. Barakallahu li wa lakum fil Quran al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min al-ayati wa dhikril hakim. Aqulu ma tasma'un.